Kuja Mofa, Mofa kuja. Nani? We, nani? Ah, nani sima? Nini inaendelea hapa? Ah, mbona mnabeba mtoto?
Nyinyi ni kina nani?
Mtoto mnamfanyia nini?
Wewe nani?
Hakuna mahali unaenda nani?
Jamani, sibishana bishana na wewe sawa?
Bro.
Jamani, sibishana bishana.
We,
Nyinyi kina nani?
nani? Na usijaribu kwenda na huyo mtoto, nakuomba tu nani?
Toka hapa. Hebu toka hapa.
Bro, unaenda wapi na mtoto nani? Wacha na huyu mtoto bro.
Niondoke. Niondoke wewe.
Bro, sikiza, sitakubali uende na huyu mtoto.
Hebu niondoke. Niondoke wewe.
Bro, sitakubali uende na.
Wacha na wewe.
Sikiza bro.
Eh? Chini, chini kila mtu chini. Enda chini wewe nani?
Nimelala.
Enda chini wewe. Chini kila mtu. Chini kila mtu. Chini kila nani? Nimekwambia chini wewe. Nimekwambia chini dadi. Nimekwambia dadi. Chini.
Nimeposti mtoto wangu, nilifurahia sana. Nimekuja hapa kuwashukuru sana juu polisi wamenikula pesa mingi na hata faida yenye napata saizi sina yeni. Juu nimejaribu kusunguka juu chini popote naenda natumika, pesa zangu zinatumika. Nimekuja kuchukua mtoto wangu, pia niwashukuru sana kwa
Fanye juu ya watoto wenye tunapigwa.
Madam, venye unanishika hivi nikataka kukulipisha pesa yangu, tunaweza kulipisha pesa ngapi?
Unanilipisha na sina hii. Tafadhali nipe mtoto wangu. Sina kitu kingine na nataka, kama unataka amani nitakuachia, na naomba tu nipe mtoto wangu.
Hi guys, welcome to Kitosmartketv. Manzeni, nimesema thank you for the support mumetupea na for the love of you. Mimi nimesema thank you for those who have been there, for those who have been us during night time, during the daytime tukifanya hii mission yenye tumekuwa tumefanya. I think you see we managed to get one kid na bado tuko kwa mission cause niliamua kutumia the private watu wenye najua they can help me, they can help. But there's one of my friend alikuwa ameenda jeshi ya KDF, so akatoka, so is the one nilitumia, na mimi nasema thank you Mr. Chris for what you did. Chris is the person you know, mlimuona na kwa vitu mingi I will be using Mr. Chris cause alijaribu kwa uwezo wake. So behind the camera is Kate and the director Kate and Mr. Mofa. Niko na mgeni hapa karibu. Sasa nimekuja hapa ukasema, nikakwambia mimi siwezi fanya kitu kama sijawasha kamera. Nikakwambia ufike by saa 9 na ukafika by saa 9. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani? Utaongeza sauti kidogo tuambie umekuja kufanya nini hapa na wewe ni nani?
Mimi naitwa Mama Joy.
Mama Joy. Mama Joy ndo nani sasa?
Mama Joy, mimi ni mama ya mtoto mwenye mmepost kwa social media zenyu. Nimekuja kumtafuta mtoto wangu, alipotea like 2 weeks ago. Nimekuwa nimemtafuta for long na nimepata huku kwenye mlikuwa mmempost kwa simu.
Mtoto unasema alikuwa amepost for amepotea for the last 2 weeks ago. Mtoto alipotea ukifanya nini? As a mother, kama mtoto ni wako, alipotea ukifanya nini?
Nilikuwa kazini. Nilikuwa nimeenda kuendea boga.
Mboga gani? Wewe ni mtu wa unafanya kazi gani?
Nafanyanga kazi ya kibanda ya mboga. Nilikuwa nimeendea huko 45. Kurudi nikapata, nikakuja kumtayarisha ili nimwache niende nikauze, nafanyanga kazi masaa ya jioni.
Wewe?
Eh. Nikakuja nikamtayarisha, nikarudi nikaenda kwenda kuuza kazi ya maboga zangu huko kwa barabara. Kurudi sikumpata. Juu nilikuwa nimemwacha hapo na mama mwingine wa plot yetu. Nikirudi sikupata ako around na amezoea hata akienda na marafiki zake anarudi 6:30.
Hebu nikuulize, mtoto wako ana miaka ngapi?
Ako na miaka, anaelekea miaka 4.
Anaelekea miaka 4. So mtoto kuelekea miaka 4 ako na miaka, tuseme ako na miaka 3 na nusu. Ni mtoto mwenye nimesema nimesikia ukisema amezoea anakujanga 6:30.
Kuingia kwa nyumba anaingianga 6:30.
Anaingia 6:30.
Eh.
Wewe uko na idhini gani ya kuacha mtoto mwenyewe akuje ajilete kwa nyumba 6:30?
Amezoea kucheza hapo around kwa nyumba.
Kwa nyumba gani amezoea kucheza ndio akuje kwa nyumba 6:30?
Kwa ploti. Hapo kwa ploti nje.
You don't take care of your kid, si ndio?
I do. Nikienda kupeleka boga kwa barabara ni kuuza, alikuwa dakika ya neighbor yangu. Nilikuwa nimemwacha na neighbor. Amwangalilie, aniangalilie juu hata Singempeleka daycare juu sina pesa ya daycare. So nilikuwa nimemtrust tu aniangalilie mtoto. Nikirudi kutoka kuuza mboga zangu, ndio aliniambia mtoto ameenda na alikuwa amechezea hapo nje hakumuona. Akanipea explanation yenye sikuwa naelewa. So tukaanza kumtafuta na yeye. Hakuna mahali alikuwa anapatikana. Nimejaribu juu chini kumtafuta hadi the far anaweza enda. But sijampata.
Nikuulize swali, haujampata. My question is that venye mtoto alipotea, si mtoto alipotea? Action gani ulitake ama mimi nitaamini aje mtoto ni wako?
Nilienda police station. Nilienda nikaripoti. Na niko na nini, niko na birth certificate yake, baptism birth certificate yake na documents zake ziko hapa. To prove yeye ni wangu mwenye mmepost.
Kuprove mtoto ni wako. Umesema mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Joy.
Anaitwa Joy. What shows? Onyesha vitu zenye zinaonyesha mtoto ni wako. Hii ni nini?
Hiyo ni statement yenye nilipewa police station. Na hii ni OB.
Hii ni OB. Mtoto alipotea date, nimeona hapa. So mimi okay, kando na hizi nitaamini aje mtoto ni wako? Kuona nimeona, but how will I trust that maybe mtoto ni wako? Cause na by then nimeona there's an OB here na barua iko hapa. So how will I trust you that mtoto ni wako? Just tell me.
Nimekuambia birth certificate yake iko hapa. Documents nyingi zake ndio hizi ziko hapa. Nimekuambia anaitwa Joy.
Anaitwa Joy. Nyingi ni za nini hizi zingine? Nimeona hapa, naona. Naitwa Joy. Sawa. Oh, hii ndio birth certificate, si ndio? Okay, I see. Hizi ni nini gani? Hii ni baptismal card. Sawa. So my question is that what do you want?
Wakati wenye nilisikia, niliona na nikasikia mmepost mtoto wangu, nilifurahia sana. Nimekuja hapa kuwashukuru sana juu polisi wamenikula pesa mingi na hata faida yenye napata sahii sina yeni. Juu nimejaribu kuzunguka juu chini, popote naenda natumika, pesa zangu zinatumika. Nimekuja kuchukua mtoto wangu, pia niwashukuru sana kwa
Umekuja kuchukua mtoto wako? Na kama hatuna?
Kuomba tu. Venye nimemtafuta na nimekupea hadi proof zake ziko hapa kwa file. Tafadhali tu nakuomba, pesa zenye nimetumia kutafuta huyu mtoto ni pesa mingi sana.
Huyu mtoto wewe umlea na nani? Babake ako wapi?
Mtoto niliacha mtoto akiwa miezi 7. Mimi ndiye baba na mimi ndiye mama mtoto.
Mbona uliachiwa akiwa na miezi 7?
Babake alienda.
Alienda wapi?
Kwenye alienda sisi hatujui. Na yeye hajaipiga simu tujue kwenye yako. Mimi ndiye baba na mimi ndiye mama huyo mtoto. Naomba tu nirejeshe mtoto wangu. Sina mwingine mbele wala nyuma. Tafadhali tu.
Wewe tutaamini aje mtoto ni wake hata kama ako na documents? So we trust the documents.
DCI pia tulimtrust na
Lady. Tutakutrust aje?
Kuna picha za mtoto?
Do you have any photos za mtoto? Kuna picha zote za mtoto? Ukiwa tu na yeye.
Eh, niko nazo.
Hebu nionyeshe.
Acha nichukue simu.
Simu yake iko wapi? Simu yake iko wapi? Hebu nionyeshe picha za mtoto. Nionyeshe.
Zingine tumepigwa na yeye, zingine amepigwa peke yake, juu ya birthday yake.
Zingine amepiga na yeye, zingine amepiga peke yake, si ndio? Aidha naziona hapa. Hapa ako na nani? Hapa, wacha tuache, let me confirm, let me confirm. Naziona, si ati sizioni, naziona. Alikuwa ameanza kwenda shule ama haendi shule?
Alikuwa ameanza kwenda shule.
Ndio nakuuliza juu nimeona akiwa hapa kwa ka uniform. My people, as I see, naona hapa hivi by that there's a proofs. Proofs zinaonyesha. So I don't know. The kid is here. So I don't know if you will confirm mtoto ako hapa. Ni picha ni mingi, picha ni mingi, hata nikiscroll ni mingi ni zake. Tuone hii ni ya lini hii hapa. Si ulipiga na kamera yako? Tuone hii ni ya lini.
Mtoto. Sasa mtoto nampata, usiniite.
Hii ulipiga March.
Na mimi si mtoto wangu sana, so uniite.
March Saturday saa 7:30. Eh?
Niite mtoto niongee ni hata nimemiss sana for all that long nilikuwa namtafuta.
Mimi sasa mimi ukiniambia nikuitie na mimi bado sija prove that. Mova, what do you think about the story?
Mtu sahihi ni ngumu.
Hmm?
Madam.
Okay, umesema baba ya mtoto alienda wapi?
Alimwacha akiwa 7 months ago.
7 months ago.
No, alikuwa 7 months akimwacha.
Alimwacha akiwa na 7 months. Nini kilifanya mkosane na baba mtoto?
Watu hao walinikataa wakasema ati mimi ni laana kwa familia. Ilikuwa tamaduni za kwao. Sema sina any success kwake, amletea tu mambo zake.
Sasa kama venye walisema wewe ni laana kwa familia, na wewe mwenyewe utakuwaje laana kwa familia?
Tumekuja kuongelelea juu ya laana ya familia ama tumekuja kuongelelea juu ya mtoto wangu? Mimi niko na haja na mtoto wangu, nimemtafuta kwa muda mwingi.
Mimi unajua mimi ukiniongelea vibaya sitakupea mtoto.
Umekuja hapa ni already mmesha post mtoto wangu. Nimeona mko na yeye. Nimezunguka sana.
Sasa wewe unahafu kusema asanti munisaidie ama tena unataka kuanza kuongea vibaya sana?
Since nikuja hapa mmekuwa mnaniwestia time. Nakupea proofs, nimekupea picture, nimekupea hadi birth certificate yake na bado unionyeshi mtoto wangu. Unataka nikae hapa for how long? Nimeshinda hapa all this time ukiniuliza maswali. Mtoto niko naye. Unajua uchungu wa mtoto? Unajua yenye nimepitia nikilea huyo mtoto?
Ana saa yako wapi? Kama ulipitia uchungu ukimlea saizi yako wapi? Mbona wewe why you are careless mother?
Akipotea mtoto anaenda kucheza na marafiki zake.
Mbona you are careless mother?
I'm not a careless mother. I'm very caring mother.
Caring, unaacha mtoto unasema anakuja kama kuku kwa nyumba peke yake.
Nikimwacha alikuwa dakika ya mtu.
Unajua mimi naweza kuambia utoke nikose kukupea huyo mtoto. Kama unaanza kelele hapa.
Nimekuwa nikikaa hapa for long. Niko na haja na kuona mtoto wangu.
Naweza kuambia utoke ukuje hapa na polisi nithibitishe.
Kutoka na toka, lakini siwezi toka hapa bila mtoto wangu. Nimekaa hapa for how long? Ukishinda hapo ukiniuliza maswali. Wewe ni polisi ama?
So unaanza kuongea vibaya.
Nitaongea vibaya as long as najua mko na yeye. Si mnipatie mtoto wangu niende.
Madamu, nitakwambia utoke.
Hapana, nipeni mtoto wangu kwa hiyo ofisi natoka na mtoto wangu. Nimekaa hapo for all this time na hamnipei mtoto. Ni proof gani ingine mnataka?
Mova. Nitakwambia utoe mwanamke hapa. So unaanza kuniongelesha vibaya.
I came in this office in peace. Tafadhali nipe mtoto wangu niende, nikuache hapa tu.
Unajua mimi naweza kuambia enda umchukue kwa jirani uliacha. Si uliacha
Hakuna mahali naenda kama sina mtoto. Already mko na mtoto wangu.
Si uliachia jirani? Si uliachia jirani?
Nilimwacha kwa jirani na jirani mwenyewe pia yeye tunamtafuta na yeye.
Sasa basi enda mchukue jirani muende mumtafute.
Sitoki kwa hiyo ofisi yenu kama sina mtoto.
Si bado
Nipeni mtoto wangu niende.
Si bado mnatafuta na jirani?
You have been wasting my time all this long.
Badala ukuje hapa, badala ukuje hapa useme tafadhali mimi naomba Asante na unataka kuanza kupiga hapa kelele.
Nilikuja hapa na heshima, nikawaambia tafadhali nipe mtoto wangu.
Hukutaka nikuulize maswali. Ulikuwa unataka tu ukuje kama mimi nimekupea
Ni swali gani yako sijajibu?
Huyu mwanamke ako na shida gani huyu?
Nimeshinda hapa nikijibu maswali zako. Unaniuliza hivi, unaniuliza hivi. Nimesha kujibu. Mtoto wangu najua uko na yeye. Nipatie mtoto wangu niende.
Tutakosana na wewe.
Afadhali tukosane juu ya mtoto wangu. Mtoto wangu yeye ndiye nataka. Sitaki vita mingi. Tafadhali tu nipe mtoto wangu nitoke niende na nitakuacha hapa na amani yenye unataka.
Unajua mimi sitaki mimi kunipigie kelele za sababu ati unataka mtoto. We are all human beings hapa na tunahafu kuongea kulingana venye tunataka tusaidiane sisi. Kama unataka nikusaidie, mimi naweza kusaidia nikupee mtoto. But si kunishautia hapo ukiniambia venye unaniambia hiyo.
Umekuwa ukiniuliza maswali, hakuna swali yako sijajibu. Ama wewe uko in hand ya kushika huyo mtoto wangu mateka na kwenye yako unajua. Ni pesa zangu bado unataka.
Nimekuitisha pesa yako? Ah, nimekuambia
Nitajuaje kama si pesa yangu unataka?
Sikiza,
Hizi maswali zote unaniuliza ni za nini?
Nimekuitisha pesa yako hata
Na ukijua vizuri uko na mtoto. Wewe uko pia na mkono umeshika kwa huyo mtoto wangu, mtoto wangu kupotea.
Damu.
Sijakuja hapa nikitaka kitu kingine, nimekuja hapa tafadhali unipe mtoto wangu. Na kama nikikuja hivi kujua uko na haja ya kushika mtoto wangu, kumkidnap mtoto wangu, my only daughter. Tafadhali nipe mtoto niende.
Haya, mchukue kwenye umemuona basi.
Nitakustaki usiponipea mtoto wangu.
Mchukue kwenye umemuona.
Nakuomba tu nipe tu mtoto wangu.
Wewe utanipigia kelele hapa na unataka nikusaidie nikupee mtoto.
Tafadhali tu, nimekuwa nikimtafuta for long.
Wewe unakuja kwa ofisi yangu unakuja na makelele hapa.
Nimekuja hapa for muda mkubwa sana nikikaa hapa nikijibu maswali zako. Hakuna swali hujaniuliza.
Haya, wenye walikidnap mtoto unawajua?
Hakuna mwenye najua.
Mbona hujakuja hapa na kusema asante ndio unaanza kupiga kelele hapa?
Kwa hiyo ofisi nimeingia nimejibu maswali zako zote. Naomba tu nipe mtoto wangu nikuondoke niende.
Wewe na baba mtoto before mkosane na yeye, were you in a good terms ama mlikuwa na condition gani?
Tulikuwa in good terms lakini familia yake ndio iliingia.
Iliingia ikasemaje?
Ilikuja ikaingia ikaanza kusema mimi si bibi mwenye nafaa kuoleka kwao.
Uko na tabia gani?
Na nimekuuliza, nimekuja hapa kuongelelea Mimi si wa laana.
Wewe ni walaana, si ndio?
Can you please give me back my kid? Nakuomba tu. Hakuna kitu kingine nataka kwa hiyo ofisi yenyu. Nataka tu mnipe mtoto wangu.
Okay, uko unaweza kubali nikuonyeshe penye mwenye alikidnap mtoto?
Yeah, nionyeshe. Nionyeshe huyo mwenye alikidnapia mtoto.
Sasa mimi nitakuonyesha joka tuko na kelele.
Unajua uchungu ya mwana ya mtoto wewe?
Mimi utanipigia hapa kelele na at the same time you need my help. Acha nikwambie tu mtoto msichana wewe. Mimi utanipigia kelele.
Hakuna kelele nakupigia. Kama unajua uchungu wa mwana, sasa hivi ungekuwa umenipea mtoto. Unakuja kuniambia utanionyesha mwenye ananikidnap pia mtoto. Si nipe mtoto basi, mlete basi nimuone. Nataka sana kumjua.
Aenda umtafute.
Siendi kumtafuta as long as umeshaniambia nitafanya aje? Si nipe mtoto.
Mova. Mova, malizana na huyu mwanamke. Malizana na yeye hapa Mova. Malizana, mimi sitaki kumuongelesha hapa. Mova, kuja umalizane.
Tafadhali nipe mtoto wangu. Sitaki kwa hiyo ofisi bila mtoto wangu.
Na sasa nimekuambia uongee na huyu.
Naongea na yeye aje? Na wewe umeshaniambia mtoto wangu ako hapa. Niitie mtoto niende kabla uende. Unaongelesha aje?
Madamu, ungejua kazi tunapitia usiku juu ya hiyo kazi tunafanya juu ya watoto wenye tunapigwa.
Madam, venye unanishika hivi nikataka kukulipisha pesa yangu, tunaweza kulipisha pesa ngapi?
Unanilipisha na sina hii. Tafadhali nipe mtoto wangu. Sina kitu kingine na nataka, kama unataka amani nitakuachia na naomba tu nipe mtoto wangu.
Mova.
Nimekuja hapa kwa almost 30 minutes.
Mbona una insist na machungu hivyo? Ni wako kweli?
Ni wangu. Hakuna kitu sijaonyesha. Nimewapea picha nikawaonyesha hadi pesa. Kila kitu yake iko hapo. Nini lingine mnataka kujua?
Sasa cool down.
Haya, Mova,
Sasa ukicool down tutakuonyesha mtoto, lakini ukijifanya uko juu utarudi huko sijui umesema
Nini lingine mnataka?
Okay, cause we suspect the mtu mwenye alikuwa na mtoto, wacha mimi Mova tumuonyeshe huyo jamaa alikuwa na mtoto.
Eh, nataka kumuona, nataka kumjua.
Yeah, Maybe they might, wacha tumuonyeshe juu maybe mtu, unajua mtu akiibia mtu, mtu ni mtu anajulikana. Mova, mimi siwezi toka hapa niende Kisumu ama wapi, nafanya kitu kenye najua. So madam, stop making noise.
Unajua sio mtoto ndio ilikuwa target, uko na bahati sana. Target ilikuwa mtoto tulikuwa tumeenda kutafuta.
Stop making noise. Sawa. Hata si hatujapata mtu tulikuwa tunatafuta. Sawa.
Sasa nashukuru sana mko na mtoto wangu. Nipeni basi mtoto wangu. Mimi niende zangu.
Madamu uko na haraka ya mtoto na ni kama mbona una insist sana uko na haraka ya mtoto?
Juni wangu na mimi nimekaa almost 2 weeks bila mtoto.
Juni wako na alikuwa wapi? Ni Juni wako na ile time.
Nilikuwa nimemwacha adakea ya mtu mkubwa.
Daycare. Ndio maana nakwambia pia inabidi urudi chini ndio tukupange.
Ah ah.
Sisi tunataka utupange sisi.
Ndarudi aje chini na mnionyeshi mtoto?
Hata ukija uanze kushika watu tai hapo hivi madamu na heshima gani?
Hiyo ni heshima gani?
Usiku sisi tunapita kwa misitu juu yao watoto wanakuja kutushika hapa tena.
Kingine nataka kwenyu. Nataka tu mtoto wangu. Hata saa hii chochote, I can do anything juu ya mtoto.
Mova, malizana na yeye.
So wewe madam fanya hivi.
Ndio muonyeshe huyo mtu. Mimi sitaki hata.
Tutakaa chini tuelewane ndio tukuonyeshe mtoto. Before ufike mtoto hatutakuonyesha mtoto direct. Before ufike mtoto hatuwezi kuonyesha mtoto direct. Kitu tutafanya, tunataka tukuonyeshe huyo jamaa, tulishika jamaa jana. Ndio tujue maybe ni mtu mnajuana. Unaona? Juu mtu hawezi kuibia mtoto. Kitu mimi najua mtu hawezi kuibia. Mbona tu watoto ni wengi aenda aibe wako?
Mimi nashindwa.
Lakini wangu namjua. Hata ukiangalia mtoto mwenyewe unaona tuna resemble.
Madamu nikuulize, kwa familia yako mshaikosana na nani? Mshaikosana na mtu kwa familia yako yoyote?
Hapana.
Hujaikosana na mtu?
Eh.
Na grudge gani unakuanga naye na mtu yoyote? Tuambie tu usiogope.
Anasema yeye ni walaana kwa familia yao. Sasa tujue ni laana gani ako nazo kwa familia.
Kwa familia uko na laana gani? Ulilala na babako?
Hapana.
Ni laana gani uko nayo kwa familia yako?
Mtu mwenye tumekosana hatuna yeye kwa familia ni brother wa damu.
Fanya hivi. Wewe una insist sana unataka tu mtoto, unataka tu mtoto. Kitu tutafanya, evidence umejaribu kutuonyesha tumeona ni kama mtoto ni wako, but sasa ndio maana nimekuuliza kwa familia yenu unakuanga na grudge na nani?
Nakwambia kwa familia yetu grudge yenye tuko naye ni brother wa damu mwenye tumezaliwa pamoja. Hakuna mtu mwingine.
Brother yake, brother yako.
Eh, eh. Na hii maswali zote unaniuliza ni za nini?
No.
Si basi uniletee tu mtoto niende.
Si ndio tukua tujue ukweli madam.
Ukweli gani ingine? Ukweli isipokuwa picha zenye nimekuonyesha ukweli yenye ama yenye nimekuonyesha documents zake. Unataka ukweli gani?
Sasa unasema mtu unakuwa naye na grudge kwa familia ni brother yako.
Eh.
No, brother yako sahi yako wapi?
Sijui kwenye yako na venye nataka ni mtoto, si maswali ya kwenye yako.
Hayuko. Si umesema na nimekuuliza watu wenye unaweza kuwa unajua hata ukienda kwa polisi, kwa police station wataanza kukuuliza kwanza before kufanyie kitu. Ndio maana nimekuuliza nani kwa familia mwenye mmesumbuana kidogo.
Yeye hata kama tuko na grudge na yeye hawezi chukua mtoto wangu aende na yeye.
Hawezi chukua mtoto wako.
Hawezi.
Na tangu mtoto wako apotee anaonekana.